Ya maprofesa, madaktari bingwa bobezi, madaktari bingwa, wataalamu wa usingizi pamoja na wauguzi. Timu hii ina watu 17. Timu hii inaongozwa na team leader ambaye ni Profesa Fernando Almas. Lakini timu hii imeambatana na mwenye mradi wa Operation International ambaye ni Profesa Medhat Alam. Kwa hiyo mbele yetu tunaye Profesa Medhat Alam, lakini tunaye Dr. Chris ambaye ni daktari bingwa bobezi wa upasuaji wa koo. Lakini timu kama tulivyoiona ina watu 17, lakini tulitegemea wafike 20. Kwa hiyo watatu wamepata changamoto kidogo, lakini 17 tutakuwa nao. Katika timu hii inatoka mji wa New York, Marekani. Kwa hiyo ile ya kwanza ilikuwa inatoka katika jiji la Chicago, hii inatoka New York. Kwa hiyo tunategemea kufanya upasuaji kwa muda wa siku zote 7. Watakuwepo hapa kuanzia leo tarehe 4 na watamaliza siku ya tarehe 10. Kwa hiyo jumla ni siku 7. Tutatoa huduma ya upasuaji kwa sababu tumesha screen na mpaka sasa hivi tuna wagonjwa 140. Kwa hiyo tunategemea kati yao kadri tutakavyoweza kufanya kwa wingi at least tuwafikie walau wagonjwa 100. Lakini kwenye timu ya awali iliyotoka Chicago tuliweza kufanya upasuaji kwa wagonjwa 69, lakini upasuaji mkubwa kwa wagonjwa 63. Kwa hiyo tulikuwa na major operations for 63 clients.
So we want to thank Anda and its representatives for the warm support for Operation International team. This week we're going to provide specialized surgical care, free surgical care for the week, providing services that are not normally performed at this hospital. So we have a group of specialists.
Anayo furaha, yuko na timu ya madaktari wenye uwezo mkubwa kwenye maeneo makuu na ameongezeka daktari bingwa wa wakina mama. Kwa hiyo tutakuwa na daktari bingwa pia wa kina mama wa kufanya upasuaji wa uvimbe mkubwa kuanzia kwenye mirija ya mayai mpaka kwenye kizazi na kadhalika. Kwa hiyo yeye anayo furaha na wataendelea kufanya upasuaji kwa watu kadri jinsi tutakavyozidi kuwapokea kwenye
Kwa wagonjwa wetu na kwa wananchi wako kwa ujumla.
Awali ya yote nimechukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwekea miundombinu mizuri ya afya ambayo imetusaidia kuhakikisha kwamba tunapata wageni ambao wanatoka Marekani kuja kuwahudumia wananchi wa Tanzania. Hospitali yetu imekuwa sasa hivi ikipata wageni wengi. Tulikuwa na mission ya kwanza ambayo ilipata mafanikio makubwa sana kwa sababu kuna matatizo makubwa wa karibia wagonjwa 69 awamu ya kwanza walihudumiwa na walifanyiwa operation na wamepona, sasa hivi wanaendelea vizuri na hakuna tatizo lolote lililotokea katika zoezi zima la awali iliyofanyika. Lakini sasa hivi tumepata mission nyingine ambayo inatoka Marekani. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba yale majengo